Leo nataka nizungumze kwanza chanzo cha vifungo. Nyosha mikono yako, sema chanzo cha vifungo. Vifungo hivi vya mwilini, vya rohoni na vya nafsini vina chanzo. Kabla sijadadavua uweze kuelewa nafsi vizuri na roho na mwili, lakini hata uelewe chanzo cha vifungo. Chanzo kikuu cha vifungo vya mwenye mwili ni mtu mmoja anayeitwa Shetani. Lakini jina la pili anaitwa Ibilisi. Shetani, Ibilisi. Majina mangapi? Mawili. Ana majina sifa. Ana majina sifa pia. Ukiacha hayo mawili, kuna majina sifa. Mwovu ni jina lake pia. Mwizi, mwivi ni jina lake pia. Mnyang'anyi ni jina lake pia. Adui ni jina lake pia. Giza ni jina lake pia. Kwa ana majina sifa, lakini hayo majina sifa yanatokea katika majina mawili, Shetani na Ibilisi. Kama mtu huyu asingekuwepo, tusingeng'ang'ana tunavyong'ang'ana leo. Kwa huyu zipo ndoa za watu, kwa huyu zipo baraka za watu, kwa huyu upo uhai wa watu, kwa huyu upo uzima wa watu. Ili dude ni baya sana. Hebu sema shetani wewe ni mbaya sana. Ili dude halina huruma. Halina huruma. Ndilo linalowaingia watu wale wanadamu kama nyama ya ng'ombe. Mniangalie. Ili dude halina huruma. Dude hili linawaingia watu. Mtu anachukua mtoto wake anamla kama nyama. Ili dude ndilo lilosababisha watu wawe na maisha ya ajabu sana. Waoane wanaume kwa wanaume, waoane wanawake kwa wanawake. Na dunia anaiforce ikubaliane na jambo hilo. Ila hata dunia ikikubaliana, Mungu amekataa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu akikataa, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa na mbinguni limefunguliwa. Mungu akikataa kupitia kanisa, watang'ang'ana kama walivyong'ang'ana kwenye corona, lakini watagonga mwamba. Hebu sema amen. Wangapi wanaamini watagonga mwamba? Watang'ang'ana, lakini watagonga mwamba. Kwa shetani ni lile la ajabu sana. Na sasa huyu shetani huyu nataka nikuelewesha vizuri. Huyu shetani ana wasaidizi wake. Ana viumbe visivyoonekana au vinavyoweza kuwazima miili kwa namna moja au nyingine, au vikavaa miili kwa namna moja au nyingine. Vinaitwa mapepo, evil spirit, roho za shetani, majini, mapepo. Kinaweza kikavaa paka, kikavaa kipepeo, kinaweza kikamvaa shangazi yako akamwakilisha huyu jamaa kama yeye mwenyewe. Na ndio maana tunavyoendelea kupambana, tutamzuia asiingie kwenye paka wala kipepeo, maana kule Bwana atatawala na ataingia yeye, atakosa pa kufanyia kazi. Sema amen. Ana wasaidizi wengi. Kutoka hao wasioonekana, ana wasaidizi wanadamu, watu kabisa. Shetani anaweza akamwingia mtu. Sasa hivi shetani amemwingia mtu, unaona mambo ya kishetani kwa mtu. Yaani sasa hivi huna haja kutafuta shetani yuko wapi. Unaona mashetani live ndani ya watu. Hebu sema kwa jina la Yesu, hawa tutashindana nao na tutawaweza tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa shetani nguvu yake kubwa apate mwili wa kuutumia. Anapopata mwili wa kuutumia, Anachukua maisha ya watu. Kuna watu wanafikiri utajiri walio nao ni wa kwao. Utajiri uliotoka kwa shetani ni wa shetani, sio wa mtu. Wewe unamwakilisha shetani kutembea hapa duniani nayo mabilioni ya fedha, lakini kwa vile chanzo ni shetani, hayo ni ya shetani. Na ndio maana unajua watu wa namna hii waliopata pesa kutoka kwa shetani, wanapokufa yale mapesa hayasaidii watoto wao. Yanaleta fujo, yanaleta magomvi, yanaleta taabu, yanaleta kuuana, yanaleta kulogana, maana ni mapesa ya shetani. Lakini pesa zinazotoka kwa Yesu, hata kama ni chache, zinakuwa za baraka. Hazileti magomvi, hazileti taabu, hazileti shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta utajiri. Majini yanaitwa, analazwa nje kifua wazi, kesho yake akiamka anaambiwa nenda utakuwa tajiri. Mimi naambia wale watu sio matajiri, wana pesa za shetani. Lakini mlokole, mtu mwenye Yesu akipata pesa na yeye ana pesa za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hizo ni tamu. Hizo ni tamu. Nataka niwaambie wanangu, kuna watu wana mashilingi ila hawana amani ulio nayo, maana ni za shetani. Lakini kuna watu wana hela, wana raha nazo, maana ni za Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa kupitia shetani huyu anaoingia watu, ndio wanaochukua maisha ya watu. Wanahakikisha kwamba wanakufanya wewe usiishi maisha yako, na hasa wanashughulika na kitengo cha nafsi yako. Wangapi wanataka nianze kuongea juu ya nafsi sasa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaanza kushughulika na ule uwezo wako wa utendaji. Wanaangalia, wana macho ya kuona. Wanaweza kuona wewe ni mjamzito, ndani ya tumbo lako wakamulika na macho ya kiroho. Kumbuka mashetani na shetani wanaona, wakamulika, wakagundua kwamba ule ujiuji ulioumba structure ya mtoto ndani ya tumbo la yule mwanamke umevaa nafsi. Glory to God. Kumbuka nafsi inatokana na mwili na roho. Mtoto ndani ya tumbo la mama anapokea mwili na roho ndani ya tumbo. Akishapokea vikawa mtu ndani ya tumbo, nafsi inakuja kule. Wanaangalia, wanasema imeingia nafsi iliyobeba hatima kubwa. Wanaangalia, mwaka wa pili wa tatu ameenda sekondari. Wanaona yule mtu ni tishio. Wanaangalia mlengo wake, wajua mlengo wake ni mlengo wa Mungu. Wanaangalia, wanaanza kusababisha tayari maji yanakosekana uteute kwenye ule mzunguko wa yule mtoto. Unasikia yule mama hana maji kwenye mfuko wa uzazi, kwenye tumbo lake. Wanaanza kufight ili kasizaliwe. Maombi yakiendelea, Mungu anasaidia kanazaliwa. Lakini bado kakizaliwa, tunaangalia kina Musa anatafutwa ili auawe. Mama anampeleka kwenye mto kwenda kumficha. Hata nikwambie hivi, Musa asinge survive kwenye ule mto na kile kisafina, unaiona hatima ya kuwatoa Israeli katika nchi ya Misri? Ingekuwepo hiyo hatima? Naulize, ingekuwepo? Sasa mwambie mwenzako, kuna wakina Musa wengi wanazuiwa kwa sababu ya hatima kubwa walizo nazo, lakini Mungu ametuweka tuwatetee kina Musa. Wangapi wanataka tuwatetee kina Musa? Musa anafichwa kwenye kisafina. Najiuliza, typhoid kule kwenye kisafina, pneumonia kwenye kisafina, kwenye mto, mtoto mdogo mchanga, najiuliza. Lakini Mungu aliangalia hatima ya Musa akamlinda kule. Huu ni mwaka ambao hatima yako itaonekana na itapatikana, watake wasitake. Ndani ya mtu kuna nafsi. Nafsi, Grace, ni injini Inayoendesha maisha. Au niongee kwa mfano huu. Gari lina vitu vikubwa vitatu. Gari lina bodi, gari lina engine na gari lina gearbox. Mambo makubwa mangapi? Matatu. Kazi ya engine ni kama roho ya mwanadamu, kusababisha gari liwe hai. Asa hii gari yangu ni zima, inanguruma, iko pale, ndio roho ya mwanadamu. Ukiwa na uzima, Biblia inasema kazi ya roho ni kutia uzima basi, sio kutenda, sio kufanya. Kazi ya roho ni kutia uzima, ndio engine ya gari lina, na ile engine haifunction bila body. Bila body lazima pawe na body, pawe na viti vya kukalia, lazima pawe na matairi. Hiyo ndio body ya gari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali ambapo laweza kumbeba mtu kwenda mahali, lakini gari lenye engine, gari lenye body bila gearbox litasimama pale milele, halitasafiri kwenda mahali popote. Na kuna watu mna body, mna engine, lakini mmesimama siku zote. Lakini pakiwa na gearbox, unachomeka gia namba 1, gari linaanza kuchukua motion, linaanza kwenda kwenye hatima la future yake. Nataka ujue nafsi yako ni ya muhimu. Achana kujisifu kwamba mimi niko hai. Acha kujisifu kwamba mimi nina mashavu mazuri ya hili gari. Jisifu uwezo wa gearbox ulio ndani ya gari lako ili uendeshwe ufike unapotaka kupafika. Wangapi mnataka muende kwenye hatima zenu? Hebu sema gearbox yangu itafanya kazi leo. Rudia, sema gearbox yangu itafanya kazi leo. Nataka uhakikishe kwamba gari lako lina gearbox ya kuendesha maisha yako. Na gearbox ya mwanadamu ni nafsi yake. Ndugu yangu, alisema mtu wa Mungu, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko katika moyo ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Hakusema linda sana roho yako, moyo, soul, nafsi yako. Kwenye nafsi, Beatrice, pale kuna visions, kuna decisions, kuna priorities. Jina la Bwana libarikiwe. Nje ya nafsi hakuna haya mambo. Ndio maana watu wamekosa maamuzi ya vitu sahihi, maana nafsi zao hazipo. Una habari, linaweza ikawepo gari la engine lakini halina gearbox. Hilo haliondoki. Na watu wengi hamuondoki kwenye maisha maana gearbox haipo au imekufa. Hamuondoki. Unataka kufanya mambo huwezi. Mimi nataka leo gearbox yako iingie gia. Hebu sema amen. Wangapi wanataka nafsi zao zirudi? Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyeshika nafsi yangu mahali popote aiachie, maana bila hiyo siendi popote. Sema nyie wachawi, mashetani, achieni maisha yangu. Okay, mtu anafungwa namba moja, hafungwi mwilini, hafungwi rohoni. Ndio maana kule barabarani hujawaona vichaa. Si wapo? Si wapo? Tena ukimwangalia anavyokula kule jalalani, unasema Mungu wangu atakufa. Hafi. Hafi. Ana roho inayotia uzima. Maana kazi ya roho inatia nini? Uzima. Ambacho hana ni nafsi. Ana mwili, ana roho, lakini anachokikosa ni nafsi. Anakosaje nafsi? Maana kuna mtu nilimwambia nafsi ya mtu inaweza kuibiwa, akanishangaa, ikiondoka nini kinabaki? Sasa nataka nimjibu hivi. Nafsi yako ikiondoka, unachokosa ni mambo kadha wa kadha. La kwanza, unakosa control ya mwanadamu. Unakosa humanity control. Humanity control. Yaani unakosa ule uwezo wa kuongozwa kibinadamu.
Mwili wako, ule uwezo wa mwili wako kuuongoza katika ubinadamu. Unaweza kujikuta unakuwa kama simba, unachukua kisu ukamchoma mtu. Hapo jua ule uwezo wa humanity ya kukucontrol haupo katika nafsi. Unaweza kukuta ulioa una mke mmoja, unaamua unakuwa na watatu, malaya wa kutupwa. Unakuwa na watatu, tena watatu wa kutosha. Yani control ya kawaida haipo sasa. Unaendaenda tu kama ng'ombe, kama mbuzi. Huna control. Hapo nafsi haipo. Lakini mtu mwenye nafsi ana humanity control, ana uwezo wa kibinadamu wa kujiambia sasa hapana, sasa ndio, sasa niende, sasa nisimame, sasa nifanye biashara au nisome. Ana control humanity inayomfikisha katika malengo yake. Weka mkono wako kichwani, sema katika jina la Yesu, aliyeshika nafsi yangu akashika maamuzi yangu ya kiutendaji, aiachie nafsi yangu. Kuanzia sasa nitagombana na kila aliyeshika nafsi yangu, aachie nafsi yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba mbili, mtu ambaye nafsi yake haipo anakosa vipaumbele. Anakosa vipaumbele. Anakosa vipaumbele. Yaani unamkuta mtu ambaye hana priorities, hana vipaumbele, hana vipaumbele. Kwake kila kitu ni sahihi, hana vipaumbele. Unakutana na watu katika maisha, yaani wanashindwa kujua kile ni kile au kile ni kile. Nafsi haipo, hana vipaumbele, hana uchaguzi. Ukimwangalia unaweza ukashangaa, amenunua suruali mjini, sokoni, amenunua suruali nzuri, ameikata huku kwenye magoti, imekatika, yuko uchi kabisa kwenye magoti huku, alafu anakuambia ndio ukisasa. Yaani unakuta kwamba akili hazipo, hizo ni akili hazipo, hana kipaumbele kwake. Unakuta mtu anatembea kabisa na nguo nzuri imenunua, imekatwa matobo, imekatwa matobo, imekatwa matobo, imekatwa matobo, imekatwa matobo, imekatwa matobo, alafu anatembea anaona sasa hiki humanity priorities kwake haipo. Afu dunia inageuzwa yote inaelekea huko kwamba humanity na priorities. Mtu anatembea hajachana nywele, zimevurugika, anasema this is fashion. Wanaoanza kufanya vile hawana nafsi, na walio na nafsi wanawaiga wasio na nafsi. Ndio tatizo la dunia. Wanaoanza walifanya kwa sababu wao hawana self control, hawana priorities, hawana vipaumbele kwamba sasa niishi hivi. Kwa wanaanza ambao hawana nafsi wamechukuliwa na shetani, alafu wenye akili nao wanaona kwa vile yule ambaye hajachana nywele amevaa suti, basi ile ndiyo paumbele vyake. Ng'ang'ana mwanangu, ng'ang'ana katika maisha yako, ng'ang'ana na nafsi yako. Nafsi yako ni mtambo wa kuendeshea maisha. Ili ujue nafsi yako imegawanywa, wewe unaweza kufanya jambo moja katika wakati mmoja. Wenye nafsi zao wanafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Narudia wanangu, mnisikilize. Ili kwa sababu lazima uitesti nafsi yako. Ukitaka wewe ipime tu kwamba ipo au haipo. Amka siku moja, panga vitu vingi mbele yako. Kuna mtu anamwambia wewe ukiwa kwa kitu kimoja vingine visiharibike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hakikisha ukiwa kwa kile, kile hakiharibiki, kile hakiharibiki, kile hakiharibiki, kile. Ndio uwezo tuliowekewa na Mungu wetu kwamba tuweze kufanya. Yaani unamkuta mtu kama ni chapati, ataanza asubuhi mpaka usiku, maisha yake yote yuko kwenye chapati, yuko kwenye chapati, yuko kwenye chapati. Lakini mwingine atapika chapati saa 4, atakuwa na kijana amekapa kutembeza barafu saa 4 jua linapowaka. Kakijana kalitembea na nini? Na barafu mtaani, huku anaendelea na nini? Na chapati. Jioni kuna dada amempa anapita na socks. Na wote hao wanaweza kuwaongoza, lakini mtu ambaye nafsi yake imegawanywa, miaka nenda rudi, yuko kwenye chapati, yuko kwenye chapati. Wenye nafsi ndio wanaenda kuwa mabilionea, wanaweza kusimamia vitu. Kuna mtu ambaye hana nafsi hapo, ukapewa mtaji unakufa.
Yaani watu wakakuletea nafsi yako haipo, wakaambia sasa tunakupa milioni 100, hii ni mtaji wako, unakufa. Kwa sababu utakaa kwenye kitu sasa naanzia wapi? Naanzia wapi? Yaani utajikuta unahema tu. Unaanzia. Lakini mwenye nafsi ana uwezo wa kufanya mambo. Natafuta nafsi yako ije. Narudia, natafuta nafsi yako ije katika jina la Yesu. Wangapi wanataka wawe na uwezo wa kutenda, na uwezo wa uchaguzi, na uwezo wa mambo? Mfano tunaupata kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anafanya maajabu Yerusalemu mpaka watu wanasema, sio mtoto wa seremala huyu? Mbona hafanani na mtoto wa seremala? Mbona ni wa ajabu? Ongea yake, tenda yake, mbona sio wa kawaida? Mbona unajua siku moja aliwashangaza watu. Alikuwa anaenda kufanya jambo fulani njiani, yuko njiani, akatenda muujiza wakati alikuwa njiani kwenda kufanya mambo fulani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kina Zakayo hakuwa kwenye mpango nao, ila alikuwa anafanya mambo mengi kwa wakati, akiwa katika mfumo wa kwenda kwenye lile, njiani patokea kitu anakishughulikia huku anaendelea kwenda. Huyo ndiye Yesu. Wangapi mnataka kwamba una biashara hii itokee na nyingine, ikatokee na nyingine, na ikatokee na nyingine? Hebu sema katika jina la Yesu, naitaka nafsi yangu. Rudia, sema katika jina la Yesu, naitaka nafsi yangu niweze kufanya mambo yanavyotakiwa. Kama ni mimi wewe, ningepigana nihakikishe nafsi yangu ninayo 100%. Nafsi ya mtu yaweza kugawanywa ikatumika. Nyie mnaona tunapoomba hapa, wengine wanasema niko airport, wengine wanasema najiona niko shimoni, wengine wanasema najiona niko pale. Yaani nafsi ya mtu inaweza au niwape mfano, nafsi inachukuliwaje? Ngoja nikupe mfano kidogo. Kwa nini nafsi yako inaweza ikaondoka? Huku duniani nimesema tuna watu, jamani, muogope mshirikina zaidi ya mchawi. Unamjua mshirikina ni nani? Mshirikina ni mtu kawaida kama wewe, hana jini, hana pepo, hana hirizi, ni mwanadamu wa kawaida, ila anaamini msaada wake kutoka chini. Mganga hakuambii ukweli kwamba bwana, mimi siwezi kuumba baraka, hicho atakuambia, ila atakwambia sawa, lete labda kuku, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Alafu atakapoleta, wewe unapoondoka, yeye anamulika kwenu, anamulika kwa namba moja, anamulika kwa wale mliozaliwa tumbo hili moja, anamulika, anakuta mtoto wa nne ana nyota ya ajabu ya biashara. Anachofanya tu usiku umelala, anaita kwa kibali cha aliyeenda. Nisikilize, ndugu yako uliozaliwa naye tumbo moja au mzazi wako ni mlango wa wewe kuteswa na maadui. Ndio maana hakuna mchawi anayetoka huko aje aloge bila ruhusa ya mchawi aliye karibu na wewe. Yaani hakuna mchawi anayetoka Mwanza aje hapa Sanawari kuloga bila wenyeji wake kumpokea. Ndivyo inavyokuwa. Sasa anaangalia pa kwenye uzao, akikosa mwenye nyota ile kazi ambayo wewe unafanya, labda wewe ni pro, unataka kuwa lecturer, unataka kuwa nani, akikosa anahamia kwa baba mdogo au baba mkubwa au kwa mashangazi. Akikosa pale ndio anahamia kwa wengine, akikosa pale anaenda kwa majirani mpaka sasa akishakuta kile kitu anakuja usiku wanakichukua. Kap! Wakikichukua unakuja kesho yake unaambiwa sasa kaa hapo kwenye kiti. Anazunguka yule mganga, anaita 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 anaita, riririririri. Unashangaa ulikuwa umekaa mahali una akili zako kabisa zinafanya kazi. Ndio unashangaa mtoto anasema nilipofika darasa 7 nikakuta akili zangu. Wangapi wanashasikia hivyo? Nilipofika la 3 nikakuta akili zangu. Ni kwamba wanajua kwamba tunaenda kwenye mtihani, jamani, na mtoto wangu anaenda kwenye mtihani, anataka kufanya mtihani wa darasa la 7. Sasa naomba mumsaidie afanikiwe. Unaangaliwa wewe katika watoto wote, unaokotwa ng'aa. Alafu yule ndugu yako anapelekewa mtoto wake, anapelekewa nafsi yako na nyota zako za akili anapewa. Wewe ukiingia kwenye chumba cha mitihani unaanza kushangaa, sikumbuki vitu. Mama, mbona sikumbuki vitu? Nikiingia darasani nasikia kulala. Wamechukua shetani, wachawi hawaombi. Kama wanabisha waniambie. Kama shetani aliumba chochote aniambie. Yeye anadanganya, anafanya viini vya Mungu. Hakuna mchawi anayeumba baraka wala mganga wa kienyeji anayeumba baraka. Wanaiba kutoka kwao. Na ndio maana wakichukua hivyo vitu, Wewe chunguza, angalia familia za tajiri mkubwa sana, angalia ndugu zake. Ni mwache kwa sababu ndugu yako amekujengea nyumba? Si afadhali ujue ili uamue moja? Wewe unafurahia tu kwamba amenipa 100,000 leo, amenipa 100,000. Hiyo 100,000 ni hela zako na ni lazima warudishe maisha yetu. Sasa anaangaliwa pap, alafu unakuja unaokotwa wewe. Ukishaokotwa wewe sasa na akili zako unaanza kujikuta hii biashara yangu haiendi. Yaani baba, mambo hayaendi. Mimi tangu rirabashaka bagina moseke bogina, nasikia vibaya katika roho. Ninataka upate maisha yako. Sema nataka maisha yangu. Unaamka unajikuta kwamba mimi ilikuwa nisome. Unashaka baba anaanza kusema sisomeshi wanawake. Unashika baba anaanza kusema nimechoka kusomesha watu. Kwa hiyo alisoma leo, wanaishia kwako, uende na shule. Mambo yanaharibika. Unashangaa baba stop kulipia ada ya shule, maana umeokotwa akili. Watu wako mahali na akili zako, wapo kwenye ofisi wamebeba. Sasa yule mganga angemwambia kwamba bwana, wangekuwa wa kweli waganga, maana ni waongo, kwamba bwana sasa ninakupa lakini nakupa kutoka kwa yule mdogo wako, ungesema hapana. Si ungesema hapana? Na ungesema hapana. Wachache wangesema hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mengine yana uroho, yanaweza akachukua tu. Yakachukua tu. Na hapo ndipo unakuta mtu mmoja ni yule, alafu wengine wako kule. Unasema se, yule mama na mtoto mmoja bwana, ni kifaru, ana makampuni, ana mahela. Hapawezekani. Biblia inasema kwenye jicho moja kutoa maji machungu na matamu. Haliwezekani hilo tumbo. Ni huyu mwingine amekula wengine. Natamka katika jina la Yesu, aliyekula nyota zako muda wake umeisha. Sema arudishe, arudishe, arudishe. Kanyaga chini, sema Yesu, washirikina kutana nao, wameshika maisha yetu kwa namna isiyo ya kawaida. Unajua ninayosema, natamani ningekuwa na video kila mtu aone maisha yake, ungeshangaa. Watu ambao ungewaona kwa macho ungeshangaa. Tatizo sio mashetani, tatizo sio majini Grace. Tatizo ni watu walio karibu na sisi waliotamani kupata msaada. Na Biblia inasema ole wake atakaye msaada kutoka Misri. Hao ndio wenye matatizo. Hao ndio wametufanya sisi tumekuwa watumwa. Tumekuwa watumwa. Lakini aishivyo Mungu, mwaka huu hautaisha. Mimi sijali mawe gani yaliyokufukia, ila kisima cha tatu kitatokea kinachoitwa Rehoboth, ambacho hakitafukiwa. Hata kama aliyechukua ndoa zako, nyota zako Grace, amekufa, amezikwa. Nataka niseme roho haifi, atatusikia. Nasema atatusikia popote, tutamfufua kwanza, aachie maisha yetu. Hivi unajua inawezekana? Soma kitabu cha Samuel. Ilibidi apandishwe Samuel. Mama mmoja alikuwa na shida, ikabidi apandishwe Samuel roho yake. Tutampandisha, roho zipo hazifi. Tutamleta achie. Uyai tunaombea watu wakasema mimi bibi yake nilishakufa. Huyo bibi tunamtaka. Msema huyo bibi tunamtaka. Na huyo babu tunamtaka. Na huyo mzee tunamtaka. Sema wewe mzee tunakutaka. Achia maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hawa ndio ambao tutawanyang'anya. Na niwaambieni tuna muda mfupi umebaki wa kuona utukufu wa Bwana. Sina mashaka. Alienda akapewa, na sisi tunaenda msalabani kupewa. Tena sisi hatunyang'anyi, tunachukua vya kwetu. Kwa gharama yoyote ile tunaenda kuchukua maisha yetu. Nataka daktari awe daktari. Nataka mwalimu awe mwalimu. Nataka mfanyabiashara awe mfanyabiashara. Nataka profesa awe profesa. Nataka mwanamichezo awe mwanamichezo. Sikiliza, nataka fashionist awe fashionist. Nyosha mikono yako, sema Yesu, kila aliyeshika umahiri wangu hali popote, Sasa auachie. Ongea kwa hasira za Roho Mtakatifu. Sema, Kristo Yesu, kila aliyeshika umahiri wangu mahali popote, ni wakati wangu wa kuchukua umahiri wangu. Sema, sijali awe ni mtu wa karibu na mimi sana, ili mradi amechukua kutoka kwangu, cha kwangu ni cha kwangu, lazima akirudishe. Sema, cha kwangu ni cha kwangu, lazima akirudishe. Sema, Yesu alisema, mwana ajapokuwa mtu mzima ana uwezo wa kumiliki vitu vyake, lakini ajapokuwa mtoto vinakuwa juu ya himaya ya mtu mwingine. Sema, sasa nimekuwa mtu mzima katika imani, nimejua kuna kuhamishwa na kumilikiwa, nataka nirejee. Sasa ngoja nikusomea andiko moja la ajabu, twende tuombe. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa 12b au mstari wa 12 anzia A. Inasema,
Basi tabiri,
basi tabiri,
uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu
uwaambie Bwana Mungu asema hivi, tazama. Sikiliza Bwana, nataka uwe na akili sasa vizuri. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu maarifa. Hivi Baraka, wewe unaambiwa nitafunua kaburi lako, ina maana upo eh? Si sawa? Si sawa? Ina maana kuna makaburi sio yanayozika miili, yaliyozika nafsi na nyota zetu. Anasema nitafunua makaburi yenu. Huwezi kuwaambia marehemu nitafungua makaburi yenu, hawakusikii. Ina maana kuna makaburi nje ya miili. Unaweza ukazikwa sio mwili, ukazikwa nafsi, ukazikwa nyota, ukazikwa mahiri zako, ukazikwa vipawa vyako. Anasema basi nitafunua makaburi yenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu,
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli.
enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu,
na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu,
enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu,
nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi,
nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu.
nami nitawawekeni katika miili yenu, nitawarudisha katika miili yenu. Wewe ulihamishwa ukapelekwa Songea, glory to God, nami nitakurudisha katika nchi yako, ndani ya mwili wako, pale ulipoumbiwa. Yule aliyekuhamisha akakuondoa, maana kufa ni kuhamishwa. Anasema mimi nitakuja Bwana na nitafunua makaburi yenu. Wangapi wanataka makaburi yao yafunuke sasa? Msema katika jina la Yesu, kaburi langu likafunuke sasa, wakaachie fahamu zangu.
Langu likafunuke, kaachie fahamu zangu
Nasikia wananiambia hapana. Nasema kaburi lako likafunuke, maisha yako yakaachiwe. Sema katika jina la Yesu, yeyote yule aliyeshika fahamu zangu, aliyezika uwezo wangu, aliyezika nyota zangu, aliyekufa na ufahamu wangu, aliyekufa na akili zangu, aliyekufa na kipaumbele changu, sema katika jina la Yesu, kaburi hilo likafufuke sasa, kaburi hilo lifukuliwe sasa.
katika jina la yeyote.
Sema kila aliyeshika akili zangu, kila aliyeshika ufahamu wangu, sema kila aliyeshika fahamu zangu, hey, sema kila aliyeshika nyota zangu, aliyeshika nafsi zangu, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, Bwana akafufue sasa kila kilichouawa, kila kilichochukuliwa, akili iliyohamishwa, ufahamu uliohama. Shika kichwa chako sasa. Kazi inaanza, makaburi yanafunuliwa, tunarudishwa katika miji yetu sasa.
Shika kichwa chako. Kuna watu ambao ninawaona hawapo hapa kabisa, lakini dakika chache utauona ukorofi wa Yesu, utawaona wanarudi hapa. Kuna watu hawapo hapa, wana siku kama 3-4 hawapo kabisa, sio wao, lakini dakika chache zinazokuja utaona watakuja hapa. Kuna watu wana masaa kadhaa hawapo, lakini dakika chache zijazo utaona wanakuja hapa. Kila kaburi ulilochimbiwa, kaburi la ndoa, kila kaburi lililochimbiwa, kaburi la biashara, la uchumi, kaburi la afya, anasema nami nitakuja kuyafunua makaburi yenu, nami nitawatoa huko kwenye makaburi hayo, nitawatoa huko, nitawarudisha katika nchi yenu wenyewe. Bwana wa majeshi anasema maneno haya. Nataka uamini sasa katika Bwana. Hebu sema narudi, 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 narudi.
Narudi, narudi, narudi,
Sema narudi sasa.
narudi sasa, narudi katika nchi yangu.
Sema narudi katika nchi yangu. Sema wewe okay, wewe rudi, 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 rudi.
Wewe Mordekai, wewe rudi, rudi, rudi,
Sema rudi, rudi katika nchi yako.
rudi, rudi katika nchi yako, rudi katika jina la Yesu.
Rudi katika jina la Yesu. Usikae huko, usikae huko, usikae huko.
Usikae huko, usikae huko, usikae huko, usikae huko, usikae huko, usikae huko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tamka, kila mtu atamke. Sema usikae huko kwa jina la Yesu, usikae huko. Sema wewe okay, kwa jina la Yesu. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko.
Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kumuita huyo okay, muite huyo, muite huyo.
Nakuita Mordekai, nakuita Mordekai, nakuita Mordekai, kwa jina la Yesu Kristo.
Tamka jina lako, liite katika jina la Yesu. Muite Mary Joram, anza kuita.
Nakuita, nakuita katika jina la Yesu Kristo, nakuita Mordekai, nakuita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakuita, nakuita katika jina la Yesu Kristo, nakuita katika jina la Yesu Kristo, nakuita Mordekai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nakuita, nakuita katika jina la Yesu Kristo, nakuita katika jina la Yesu Kristo.
Yamashaka bagana magina mayanda rakabaganta rarabagina mashanda rarabo makabaganta rarabaganta raraba maka. Naiona roho ya Bwana, naiona roho ya Bwana, naona mamlaka ya Bwana, naona uwezo wa baba yangu, naona mamlaka ya baba yangu isiyo ya kawaida. Wakati umeishika kichwa chako, anza kuita fahamu zako. Yeye anasema mimi nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na madumadu.
Naita fahamu zangu, naita ufahamu wangu, naita akili yangu, naita ufahamu wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaita, ninaita, ninaita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yeye atarudisha hiyo miaka. Anza kujiita, anza kujiita. Ita uwezo wako wa kufikiri, ita uwezo wako wa kujua mambo.
Ninaita uweza wangu, ninaita kwa jina la Yesu, ninaita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika wanakutia nguvu, malaika wanakutia nguvu, malaika wanakutia nguvu.
Ninaita kwa jina la Yesu, ninaita, ninaita kwa jina la Yesu Kristo, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga kelele, ita kwa sauti kubwa. Marehemu haitwi kwa sauti ndogo, marehemu anaitwa kwa sauti kubwa. Lazaro aliitwa kwa sauti kubwa. Lazaro aliitwa kwa sauti kubwa.
Ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ita watoto wako, ita ndugu zako, ita watoto wako, ita ndugu zako waliohamishwa na kuchukuliwa.
Ninaita, ninaita kwa jina la Yesu. Ninaita uchumi wangu, naita maisha yangu, naita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haika, haika, ng'ang'ana, ng'ang'ana,
Ninaita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita maisha yangu, ninaita ufahamu, naita jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina ya kutoka, kwa jina la Yesu Kristo.
ng'ang'ana. Paza sauti yako, paza sauti yako. Wale wafanyabiashara na wasomi waliokuweka wakakufukia, waambie hapana, hapana, hapana.
Nafsi yangu njoo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ita kwa jina la Yesu, ita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ng'ang'ana katika Bwana, ng'ang'ana katika roho wa Bwana.
Naita, naita nafsi yangu, naita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Na kuita Mordekai, njoo kwa jina la Yesu, na kurejesha leo, na kurejesha leo kwa jina la Yesu. Ita, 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 ita nafsi yako kwa jina la Yesu. Ita, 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 ita kwa jina la Yesu. Rudi leo, leo rudi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Toka huko, toka huko kwenye maduka yao, toka huko.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Unasemaje?
Mmeua nyoka wangu, bado mnanifanya.
Nyoka wako alikuwa wapi? Nyoka wako alikuwa wapi?
Nilimwekea mwanamke kiunoni, na mwingine alikuwa ndani, alikuwa mlinzi.
Ulimwekea mwanamke kiunoni na mwingine alikuwa darini mlinzi. Kwa nini uliwaweka nyoka hao?
Wewe dada, niliona na nyota nzuri, ndio maana nikajifanya namuoa.
Huyu dada uliona na nyota nzuri, ukajifanya unamuoa.
Sasa hivi nimemtelekeza, bado mnanifuata.
Sasa hivi umemtelekeza. Kwa nini umemtelekeza?
Simtaki.
Nini kimeharibika kwako?
Alafu kwa sababu yako wewe.
Nini kimeharibika kwake? Hebu sema wapigwe katika jina la Yesu. Wangapi wanasema nyoka afe?
Nyoka afe, nyoka afe, nyoka afe, nyoka afe, nyoka afe.
Sema nyoka afe. Nyoka afe. Nyoka afe. Nyoka afe.
Ulimuoa kwa sababu gani? Ulimuoa kwa sababu gani?
Nilimuoa kwa sababu ya nyota.
Nyota. Kuna watu tunaolewa kwa sababu ya nyota. Mimi sitaki ndoa hizi. Nataka watu waolewe kama wake. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mtu haolewi nyota.
Mtu haolewi nyota.
Mtu anaolewa kama mke.
Mtu anaolewa kama mke.
Kwa hiyo sasa nyoka alikufa?
Nyoka wangu amekufa.
Nyoka wako amekufa. Ulimtoa wapi nyoka huyo?
Ile nyoka nilipewa na mamangu.
Ulipewa na mama. Mnasikia mambo hayo? Ulipewa na nani?
Na mamangu.
Ili asaidie nini?
Ili nipate utajiri.
Ili upate utajiri. Na huo utajiri sasa si ungeupata tu kwa nyoka? Kwa nini mpaka uoe huyu?
Hapana, niliambiwa nipate mwanamke mwenye nyota. Ndio nimteke nayo. Ndio nimteke nayo.
Ni umteke nayo. Huyo bibi yako aliyekupa nyoka, nyoka si akupe utajiri? Kwa nini mpaka uoe mtu?
Aliniachia wakati anakufa. Aliniachia wakati anakufa.
Alikuachia nyoka wakati unakufa. Msema kila joka, kila joka.
Kila joka, kila joka.
Wangapi mnataka nyota zenu? Sema rudisheni, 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 rudisheni.
Rudisheni, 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 rudisheni.
Sema rudisheni. Sema rudisha, rudisha, rudisha.
Rudisha, rudisha.
Na rhema rudisha.
Rudisha.
Hey.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo leo, kwa jina la Yesu Kristo, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maamuru achia, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha leo, rudisha katika jina la Yesu Kristo, rudisha, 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 rudisha maisha yangu, rudisha nyota, rudisha kibali, rudisha uchumi, rudisha afya, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waambie warudishe leo.
Yakabagina masheke boganta rarabai. Moka baganta rirabayanda rarabo. Sema rudisha, rudisha. Hey, rudisha, rudisha. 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 Wangapi wanaamini wanarudishiwa? Mary ng'ang'ana. Kila mtu ang'ang'ane ng'ang'ana, rudisha. Rudisha Elizabeth. Elizabeth, waambie warudishe hao. Waambie warudishe hao. Waambie warudishe hao. Waambie warudishe hao. Ayamaganta bagina magata. Ayamaganta baganta rabo. Moka baganta rabo. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Malaika wakushike.
Malaika wakushike.
Usiwe peke yako.
Usiwe peke yako.
Roho wa Bwana akushike usiku huu wa leo, popote walipokuhamisha, chochote walichokifanya kwako wakakiachie, na mkono wa Bwana ukatawale ndani yako.
Roho wa Bwana akushike usiku wa leo, walipokuhamisha, chochote walichokifanya kiache, mkono wa Bwana tawale ndani yako.
Unayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anayekutia nguvu. Hakuna kaburi litakalokuweza, hakuna shimo litakalokuweza, hakuna mwanasiasa atakayekuweza, hakuna mfanyabiashara atakayekuweza, hakuna mzimu wa mtu utakaokuweza, wala hakuna tajiri atakayekuweza, hakuna msomi atakayekuweza. Wewe ni mali ya Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi.
Deni langu
Nyosha mikono yako mwambie Bwana msamaha.